Penyewe ndo hapa.
Sasa bwana yeye hayupo.
Hapa cha msingi hapa. Weka kila kitu chake hapa, anakuja mwenyewe huyo.
Ah, kwa hiyo nikiweka kitu ndio anakuja.
Anakuja mwenyewe babu.
Basi hamna shida.
Hapa ndo kwa babu baba.
Hey, karibu karibu karibu. Hey, habari zenu?
Salama.
Salama babu.
Yeah. Aha. Wewe mteja wetu sana.
Kabisa babu.
Yeah. Aha. Niambie.
Ah, nimekuja na
Amenileta huyo.
Hey, amekuleta. Hebu toka nje kidogo, halafu mfanye. Karibu karibu karibu. Aha. Shida yako, shida gani?
Mimi na shida. Sema sio kubwa sana. Nilikuwa na shida, unipe dawa. Mimi ni jambazi. Nataka polisi watufuatilie na wakipiga risasi isiingie kwenye mwili wangu.
Hey, sasa hivyo vya kawaida, hivyo vya kawaida.
Ndio.
Hebu simama kidogo. Yeah. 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 Ndio hivyo. Mimi nimefanyia Wakenya wengi sana.
Ndio yale elekeza.
Wabunge wamekuwa hapa wengi sana. Wale wanataka.
Aliingia CRDB siku moja tunatoa hela, mimi KCB na Yuzo Msela. Alikuwa na machizi wake wako kama sita, wakakalisha benki nzima, wakachukua M6. Kafanyika msako mkali wa kuonekana, Nyokaa na Toto Gizmo walilingana. Ukrimino waliofanya ulishindikana, labda marehemu Tobi kidogo uliendana.
Everybody down. Kaa chini. Anybody move, we shoot.
Wote chini. Wewe unaniangalia mimi?
Kaa chini.
Chini. Geuza kichwa. Mbele.
Lala vizuri wewe.
Angalia chini wewe.
Funga. Funga mlango.
Angalia chini wewe.
Harakisha. Funga. Cha. Funga mlango.
Funga mlango hapo.
Chini. Kazi. Pesa. Tunakufa. Leta begi. Leta begi chapa. Kazi. Chapa. Leta begi chapa. Pesa. Chini. Weka zote chini pesa.
Sio mambo yako.
Geuza kichwa.
Unauliza kwa tayari.
Chapa. Kusanya kila kitu, hereni, dhahabu, atakayebaki na shindano atajua.
Kila kitu chini. Hiyo saa. Nataka hiyo saa.
Tufanye haraka haraka.
Hiyo kama leta saa. Leta simu.
Pesa shida.
Leta simu.
Chini.
Pangili. Leta hiyo.
Twende. Fanya haraka.
Chini wewe.
Ingia. Twende. Kila kitu chini. Sasa chini.
Chini.
Na shoot chini.
Chini.
Go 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 go. Go go.
Mkuu. Yaani huwezi kuamini mpaka sasa naona akili yangu sio. Na sera walioingia nayo ni sera ya ajabu. Waliingia vijana wawili kama sikosei, na walitoa bastola zao. Kwa maana walikuwa ni wenzao wanashirikiana nao. Waliingia vijana, alafu akaingia kijana mwingine na binti. Moja kwa moja alimface mimi kwenye cover. Nilikuwa sina jinsi. Kwa sababu nilikuwa shaniondosha bastola moja kwa moja nilifungua mlango akaingia. Sababu singefungua mlango, singefuata amri zao. Na maana ningekuwa labda mimi siko duniani tena.
Na labda kwa haraka haraka tu unajua kama shilingi ngapi hivi kwa makadirio?
Na asubuhi yote ilikuwa kwenye selfie. Alafu kuanzia saa 5:05 hivi ndio muda wa kufunga sasa, kwa sababu najua leo Jumamosi tunafunga mapema. Na kama milioni 40 na zaidi kama sikosei ndio walichukua wao.
Meneja, mimi nafikiri kwamba jeshi la polisi liko sambamba kabisa na nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo basi tupeni muda wa kufanya kazi, tutafuatilia na majibu yataweza kupatikana ndani ya masaa 24.
Ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma, Nyokaa Ibilisi alimsukuma, Mungu amlazi mahali pema peponi, amen. Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma, Nyokaa Ibilisi alimsukuma, Mungu amlazi mahali pema peponi, amen.
Alo, Saidi Sabasita. Uko wapi? Yule mtu yuko hapa, unatakiwa ufanye haraka uje. You have to do fast. Haraka sasa hivi unatakiwa umeshafika hapa.
Maisha yakazidi kwenda, yakazidi jificha, magazeti yote akatoa zake picha na chapa kibao kwa atakayemshika. Mchizi kuona hivyo kanza badilika, mpaka washikaji zake akaona kawa namuuza. Kimwangalia kidogo anafikiri unamchunguza. Watu wakaanza kwepa, yeye akaanza sepa, mwisho wa Nyokaa ukaanza karibia. Story ba Nyokaa kamchizi fulani hivi, rest in peace my man Ismo.
Afande Pilo.
Ameondoka Inspector.
Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma, Nyokaa Ibilisi alimsukuma, Mungu amlazi mahali pema peponi, amen.
Dogo ni aje?
Shwari simjui.
Unamjua ya Ngomega? Safukwa na roho.
Simjui.
Baba.
Hujui chafukwa na roho?
Simjui ase.
Hamjui mtu ameimba nyimbo ya chafukwa na roho? Sasa maana chafukwa na roho ni Arusha wamechafukwa na
Sijawahi sikia.
Kwa na
roho. Mlami anakatwa bako, polisi wako patrol, au sio? Ngoja nikupe kidogo ili siku nyingine ukikutana kule fasi fulani, au sio?
Nipe.
Yo, yes and my Arusha tumechafukwa na roho. Mianzi watu wana paka na kuwa slow mo, tupe cheto wajari hardcore ama bisho. Tajiri maskini ama mkubwa kama Big Show, bitere mto wa juu na watolo chafukwa roho. Usiku wa saa 2 kubakwa na kutolewa roho. Mlami anakatwa bako, polisi wako patrol. Yes and my sema tumechafukwa na roho, tumechafukwa na roho, chafukwa na roho, chafukwa chafukwa, watu wamechafukwa roho, tumechafukwa na roho, eti chafukwa na roho.
Oi, niache.
Oi bro.
Mambo vipi?
Cool, bro.
Level safi.
Karibuni.
Ndio. Safi sana. Mambo yanasemaje wazee?
ana noma.
Eh bwana, samahani kidogo.
Shwari kabisa.
Kuna dogo moja anaitwa Nyokaa, anakaa hapa, nilishakujaga before lakini nimeshasahau kwamba ni nyumba ipi. Sasa kama anaweza kunisaidia kupajua anakaa nyumba ipi labda.
Hapana, simfahamu Nyokaa.
Tumfahamu paka Nyokaa.
Namfahamu Nyokaa.
Unajua Nyokaa? Una uhakika? Anakaa wapi?
Si anakaa hapo hivi Nyokaa.
Una uhakika unazingua watu?
Anakaa hapo hivi si.
Okay, naomba hebu tupeleke hapo basi, au sio? Poa. Poa sio kubwa.
Baba, unajua maraia.
Aisee, wajui afu na hisi.
Au inaweza kuwa kimenuka nini baba hicho?
Baba, si unajua mzee mkubwa.
Kama vipi mcheki mshikaji?
Au sio kweli baba yetu?
Ya.
Niambie mdogo wangu. Baby. Baby. Simu inaita.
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 Halo, vipi Young Omega?
Hello brother. I say bro, mfanya fast usepe hapo maki. Kuna dogo kalengesha afu na hisi ni mapai baba.
Hapai?
Kimenuka baba.
Nimeshakuelewa.
Chap.
Ndio sawa. Okay.
Wewe, kuanzia lini bastola kwenye friji?
Tunyanyuke tuondoke, asije akatukuta majanga. Kwa nini tena mdogo wangu? Nitaenda kuambia mbele ya safari, tuache maneno mengi.
Basi tufanye tuondoke.
Hodi hapa ndani.
CID 76. Askari polisi kutoka kituo cha kati na mhitaji Nyokaa.
Nyokaa yupo hapo. Baada ya kurudi.
Okay. Naombeni tuelewane kwanza, kaeni chini.
Sawa sana.
Nani hapa ndo mke wake Nyokaa?
Huyo.
Wewe ndo mke wake Nyokaa? Okay, sikiliza kwa makini. Nyanyuka na twende na ufuate maelekezo ili kuweza kusaidia ili kumpata Nyokaa. Naomba mikono yako mara moja. Fanya hivyo haraka sana iwezekanavyo kwa sababu sina muda wa kupoteza bibie.
Taratibu unaniumiza bwana.
Nimemkamata mke wake tu, nafikiri huyo Nyokaa ametoroka. Sawa. Atatusaidia kwa maelezo kituoni. Sawa sawa.
Habari yako?
Salama, habari yako? Mambo vipi? Poa. Niambie chali wangu fresh. Chali Nyokaa.
Nyokaa Niko sawa.
Uko sawa? Hebu niambie umenipigia simu muda mrefu na mzigo gani unayo?
Ndio mzigo nimeleta. Tatizo nini? Nataka hela.
Hela iko. Hii pesa sasa hivi hapa sina, lakini tutafanyia ofisini. Hebu uko sawa. Nikwambie kitu. Hii biashara tufanye kesho. Sasa muda umeenda.
Tatizo nini? Mimi nataka pesa. Tatizo nini?
Sawa. Nini pressure?
Ah, basi una pesa wewe.
Sikiliza dogo wewe. Sikiliza. Hem, panda kwenye gari twende.
Ah, mimi siendi mahali.
Wewe si unataka hela? Si umeleta mzigo? Si unataka hela? Wewe panda kwenye gari twende. Nini pressure? Si hela unataka? Twende nikakupe hela.
Wewe umenifurahisha sana. Wewe umenifurahisha sana katika siku zote.
Hata mimi umenifurahisha. Umenifurahisha sana Nyokaa.
Sasa kama madeni mimi nitakuletea mahindi ya kutosha. Sawa?
Sawa.
Poa.
Lakini usikilize Nyokaa. Biashara madini tumefanya muda mrefu sana. Na wewe. Unanielewa?
Hilo najua.
Tumefanya
Basi fanya hivi, mimi naondoka.
Sikiliza kwanza. Sikiliza nikwambie. Kuna kitu moja nataka nikushauri. Biashara madini nimefanya nayo muda mrefu, naleta madini na nunua tunalipana keshi. Nadhani hatujawahi dhulumianaga. Si sawa? Ila sasa nisikilize basi.
Hilo najua.
Historia yako sio nzuri sana. Una matukio mengi kuhusu madini na sidhani kama haya madini unaniletea yote unatoa mgodini. Sitaki niingilie sana hilo. Isipokuwa sikiliza, isipokuwa kuwa makini.
Sikiliza. Mwanaume huwa akizaliwa anasubiria kufa. Kwa hiyo mimi na make money. Sawa, nitafuta maisha.
Sawa?
Usisubiri, oh sijui mimi natafuta hela.
Sawa. Sasa sikiliza, ilikuwa ni ushauri tu. La msingi, leta madini nikupe pesa.
Ndio, tufanye biashara.
Kama tunavyofanya. Hilo ndo la msingi.
Ya. Merizo. Nimeshakuelewa Merizo. Basi sikiliza. Haya, nimeshakuelewa.
Basi nakuja sasa hivi.
Okay.
Vipi? Kuna nini?
Mimi nadhani tukutane kesho.
Sikiliza, kuna nini? Basi poa, hamna noma. Fresh.
Natafuta nyoka.
Huwezi ukampata.
Na usio kusababisha balaa nikaja kusambaratisha katika msitu wa Mawala.
Kwambie hivi, niko mpati tena kuanzia sasa, geuka nyuma, sambaratisha ubongo wako sasa hivi.
Sasa sikiliza, na utulie hivyo hivyo. Kabla sijafunua hicho kibongo chako. Hatua mbele, tembea.
Umesikia wewe Dongo? Ni mara ngapi nasema mtu akinisaliti na muo? Wewe una sura nzuri. Lakini bado unanisaliti mimi kwa nini? Eh? Wewe unahojiwa unanitaja mimi nyoka? Eh? Unanijua mimi? Nimeshasema mara ngapi? Hakuna kutoa siri yangu. Unanisaliti mimi? Eh? Nimeshasema mara ngapi msaliti kwangu na mwangamiza. Eh?
Hapana. Hapana.
Toa siri zangu. Eh?
Usiniue.
Usikuue. Eh?
Nisamehe.
Unasikiliza nyama pembe? Hata mara moja mtu asitoe siri yangu. Unasikia? Hata mara moja sitaki uzembe kwenye himaya yangu. Yes sir. Unanisikia? Yes sir.
Tulia hapo. Hapo nyoka, uko chini ya ulinzi nakwambia, na usijiguse leo hii lazima uende jela.
Unasemaje wewe?
Yaani utulie hivyo hivyo.
Kwanza nani aliyekuleta huku?
Kuna kijana wako hapa hivi.
Nani tena anakuja kuingilia stori zetu hapa? Itakuwaje? Lakini si shida hii, tutaacha nitachukua baadaye, si ndio?
Take it easy, tuiache.
Sijali, huyu si mpenzi mwingine, wewe wachana na hii, ni mambo ya biashara. Usikuwe na wivu. Ila sasa kuna huyu nyoka. Umefikisha na wapi biashara yake?
Ah, Nyoka iko vizuri kwa kweli.
Ah?
Na biashara ya Nyoka ni nzuri. Tunajua Nyoka ni mtu mwenye uhakika wa kila kitu.
Ni kitu
Yaani ni mtu ambaye kwanza anafahamika na watu wengi na pia biashara yake haina longolongo.
uaminifu ili niweke.
Yuko poa lakini huwezi kumwamini kila mtu, afu pesa haina uaminifu.
Ah, hiyo ni kwa, lakini wewe lazima nikuamini.
Yeah.
Na sasa mimi nataka uwe mwangalifu tafadhali kwa ajili ya mapenzi yetu.
Yeah.
Unaona kweli tumetoka mbali. Tusikuje kumalizia hapa, ama unaonaje?
Ni kweli baby.
Unajua mimi nataka siku moja nikuje na private jet, nikuchukue huko Kenya, nikutembeze mahali fulani huko mabichi zetu huko. Ujienjoy kabisa. Ujienjoy kabisa. Itakuwa kwanza poa sana.
Yeah, itakuwa poa.
So nilikuwa nafikiria labda tungepata kinywaji angalau tujishikishe kiasi hivi, hatuwezi jiachilia hivyo, unaonaje?
Ni kweli ila hapa ndani hamna hata kinywaji ninachotumia. Ila kuna supermarket moja iko hapo inapatikana hiyo kinywaji yangu. Unajua vitu natumia.
Ah, hizo mabrandi, hizo ma wine, unajua hizo. Sitaki kwanza unywe hizi makali jo, zinaweza kukuharibu.
Au nikabebwa.
So inaweza kuwa ila ngapi hivi?
Si.
Pesa si shida.
I know.
Shida ni uaminifu, shida ni mapenzi.
Yeah.
Hata fanya hivi.
Yeah.
Chukua zote. Wacha mimi nibaki ya kwenda na hii ndio nunua kadi.
So nikachukua hiyo.
Ah, hiyo chukua hiyo, hiyo sina shida nayo. Haya, mimi nakutegea hapa.
Basi wacha nikachukua mara moja narudi.
Ah, chochote univutie.
Ah?
Univutie in case of anything.
Okay. My goodness. Oh. Salama.
Mzima.
Ya mimi mzima, sijui wewe.
Nahitaji kuongea na wewe.
Unataka kuongea na mimi?
Ya.
Sina muda wa kuongea na wewe.
Nahitaji kuongea na wewe.
Sina muda wa kuongea na wewe. From nowhere tu unakuja unapatikia mtu anataka kuongea na wewe.
Nakufahamu toka kitambo, ndio maana nimekufuata. Nahitaji kuongea na wewe.
Basi nikwambia sihitaji kuongea na wewe.
Unatoka nje utoki?
Sitoki.
Toka nje. Get up.
It's okay.
Hello sister. Samahani njoo. Asante. Samahani, nataka kuongea na dakika moja, naomba ukae. Kuna kijana mmoja anatafuta anaitwa Nyokaa. Na nilipata taarifa zake kwamba anapatikana maeneo huko Ungalimited. Sasa nikaona si vibaya kama nitafika sehemu kama hizi niweze kumpata. Sijui utanisaidiaje kuweza kupata kijana huyu.
Okay, Nyoka huwa namfahamu. Ni mteja wangu. Ila huwa sometimes anasumbua. Kwa Msumbufu sana, mjeuri jeuri. Kijana mmoja mfupi mfupi.
Hapa nilikuwa natembea na bibi huyo huyo.
Namfahamu. Kwa nini unamtafuta huyu mtu?
Nilikuwa nafanya naye biashara before, lakini sema tu tumepotezana naye kidogo, lakini kumpata kwake yeye iliweza kunifanya mimi niweze kuwa vizuri katika biashara zangu. Kwa hiyo kwa sababu hasa kumtafuta, sijui nasaidiaje mimi kuweza kumpata mtu huyu. Namba zako wewe sasa, sio?
Okay. 0752 68 10 12.
Okay. Asante sana. Nashukuru, ndio hilo tu.
Karibu.
Okay, hebu tumie kinywaji chochote kwa mtalipa.
Haya, asante.
Nasotoka wasi wakapata taarifa zao, sema ni ngumu kuwashika machizwa na mtandao. Ikifika wikendi kambi na mie mjini, alikuwa na mazoea ya kuminya stendi ya chini. Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma. Nyoka ibilisi alimsukuma, Mungu amlazi mahali pema peponi, amen. Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma. Nyoka ibilisi alimsukuma, Mungu amlazi mahali pema peponi, amen. Maisha yakazidi kwenda, akazidi jificha, magazeti yote akatoa zake picha na chapa kibao kwa atakayemshika. Mchizi kuona hivyo kanza badilika, mpaka washikaji zake akaona kawa anamuuza. Ukimwangalia kidogo anafikiri unamchunguza. Watu wakaanza mkwepa, yeye akaanza sepa, mwisho wa nyokaa ukaanza karibia. Kazidi kuwa na roho kaya ngamia, ye na pikipiki bunduki kiunoni, ole wako uwe snicha kutie machoni. Kaanza kulewa sana afute mawazo, na nyokaa pombe sio tabia yake mwanzo. Alishawahi toroka mahakamani mara tatu. Akili ya nyokaa ilikuwa sana fyatu. Sikio za kinabaa mida ya saa 7 mchana kweupe yuko na kahaba. Ndo mwisho wa nyokaa kuishi duniani. Uzu pale pale maskini buriani.
Nyoka ni shida. Nyoka mawe ni shida. Kipo kama ina wenge. Ngoja. Nyoka mawe ni noma.
Angalia vizuri.
Hii mawe ni shida. Yaani ni kioo. Nyoka mawe ni kisanga baba.
Angalia vizuri.
Iko sawa. Sema sasa unataka nini?
Weka kila kitu chini.
Basi nyoka ni ntera ambao nimeshafanya biashara mingi na mingi.
Nataka mawe, nataka na pesa. Unasikia? Kila kitu ache chini. Maliza.
Nimeshafanya biashara na
Chukua mawe.
Hizi nyoka sio pesa ambazo tunaweza kusema tumechukua.
Hawezi kutembea na pesa kidogo hivi.
Hawezi tembea na pesa kama hizi.
Pesa zingine ziko wapi?
Na?
Pesa zingine.
Sema.
Iko kwenye soksi nyoka.
Kwenye soksi?
Kwenye soksi.
Angalia haraka Merizo. Pastor.
Oh. Wow, yeah. Nyoka, hizi ndio pesa tulizokuwa tunazitaka.
Hebu pesa.
Oyo, oyo.
Msiniue jamani. Mmeshachukua hela, mmeshachukua mawe.
Una zingine? Geuka.
Sina zingine.
Geuka hivyo hivyo.
Na ufunge macho.
Haya.
Hivyo hivyo.
Ila nyoka bwana, hiyo umechukua hela na mawe utaila. Hamna noma bwana. Sawa bwana nyoka.
Wamechukua mawe, lakini Nyokaa wamechukua bastola yangu. Hebu haraka njoni mara moja, Nyokaa ameshachukua ile, ameshachukua na mawe na kila kitu. Na pipe wamemtolea pipe, njoo chapu chapu. Kitu Nyokaa amechukua chapu.
Kwa criminal waliofanya ulishindikana, labda marehemu Tobi kidogo uliendana msalo
Vipi mrembo? Mambo zidi kupendeza tu. Vipi mbona kimya? Mziki hapo?
Story about Nyoka kamchizi
Upo ila bado.
Niambie kidogo.
fulani, rest in peace,
Kama kawaida.
Eh.
man is more. Ilikuwa sakina baha mida ya saa 10, chizi kashapiga kama chupa 10, kalewa kajisao ni most wanted Nyoka mchizi wa Ungalimited vilungalunga kwa nafanya kazi za muda wazee wa kazi
Amleta mabegi?
Baba Sita. Poa, sikiliza. Nyoka kaja. Kaja yuko kaunta, fanya haraka. Haya basi.
kataka dondoka kula akanyoka wekwa kwenye wanteni akapelekwa mochwari, kachafanya mambo mengi ya hatari na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma Nyoka ibilisi alimsukuma.
Wewe Nyoka, mbona unaondoka?
Eh?
Mbona unaondoka?
Narudi sasa hivi.
Unarudi sasa hivi?
Eh.
Hujalipa hela yangu.
Kuletea tatizo hili. Eh?
Haya.
Latifa, kwa sababu Latifa mimi namkubali sana mdogo wangu. Kwanza ana desturi ya kuwa na umri. Latifa namwaminia sana. Ni kweli kwa sababu unajua Latifa, mimi namzoea Latifa muda mrefu, hata kipindi yuko sekondari hapa, mjomba, hana shida. Kwa kweli kama nizamu Latifa anayo.
Sikiliza, mtu anabadilika kutokana na mazingira, kwa hiyo lazima tumwambie kinachokupeleka ni shule.
Ni kweli mjomba.
Nategemea ulivyoishi hapa na ulivyosoma kwa bidii ndivyo utakavyoenda kuendelea huko. Nitasikitika sana na utakuwa umeniangusha sana kama nitakuja kusikia umebadilika tabia. Kinachokupeleka ni shule, usome. Kama kuna shida yoyote ya pesa au kuna tatizo lolote, siku hizi mawasiliano ni mengi. Tuma message au tupigie, tutaangalia namna gani tunaweza kukusaidia kwa wakati. Sawa mjomba?
Tuwasiliana. Afu Latifa mimi nayo tunachati muda mwingi, kwa hiyo sina hofu sana juu yako, okay? Okay, kwa hiyo nakaangalia tu mpango wangu uko fresh. Sasa mjomba, kuna jamaa zangu ambao naona walikuwa wanashuka sasa hizi hapo hosteli, walikuwa wanatoka Dar es Salaam. Mimi nilikuwa naomba nikawaone.
Mimi nafikiri tuondoke wote, tumwachie muda na Latifa pia aweze kupumzika, apange mambo yake. Sawa Latifa, wacha tukuache upumzike, upange mambo yako. Nitakupitia asubuhi kuchukua nikupeleke stendi. Sawa?
Ama una kitu cha kutuambia?
Au
Namna.
Okay.
Haya.
Take care.
Okay.
Alafu chakula umeshakula?
Nimeagiza.
Okay, piga msosi, hamna shida. Okay, take care.
Haya Latifa.
Haya.
Nilikuamini sana. Nilikuwa na mtu wa karibu.
Kuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma,
Unanisaliti mimi? Eh?
Samehe.
nyoka
Samehe.
Samehe.
ibilisi alimsukuma, Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Eh? Huyu ni mtu wa kusamehewa boss. Huyu ni mtu wa kusamehewa.
Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma, nyoka ibilisi alimsukuma, Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Chosha.
Hiki
Lakini najua tutaimalizia tu hapa hivi. Tukifikia kuchosha ni hivi hivi. Tutaimalizia tu.
Oh.
Ay, kwanza nimelalia chuma. Hii na wenyewe hii.
Vitu vya nyoka hivyo.
Hiyo ni vitu za nyoka hizo. Taratibu. Niambie lakini.
Poa.
Nataka leo zikiwa ngapi? Leo sitaki ya kubahatisha. Leo nataka ile niko very sure. Kweli?
Si after work.
Ndio maana
Baada ya kazi sana napumzika.
sikaanza.
Nyoka bado na hustle. Pia na shaka gani?
Kitambo kuja kutuita itakuwa kameisha.
Hey, hofu na sorry, simu inaita.
Oh.
Inaita whisky.
Hata sisikii. Nyoka mwenyewe.
Nyoka? Yeah.
Halo mkuu. Habari za leo? What? Vipi tena? Ndio maana yake? Sasa nichukue pasipoti zangu hapa hivi.
Hey, wewe nini?
Ni kubaya.
Nini?
Nasikia wanakuja.
Nani?
Tuchomoke, nitakwambia nataka tuende Kenya saa hizi.
Mungu wangu.
Hii ni CID 76, naomba gari liende polisi mara moja mkuu.
Sijui.
Mjui nyoka.
Sijui kweli.
Unakuja kuleta mambo kijinga. Unaona unafanya Eh?
Nyoka simjui.
Nyoka mjui? Nasema mchezo. Sikize. Niambie ukweli.
Aya, wacha haki.
Niambie. Wewe umetoka wapi nyoka? Eh?
Nyoka simjui.
Mjui nyoka?
Nyoka simjui. Acha nikwambie.
Sema kichwa kabisa. Sema kweli.
Nyoka la mie.
Sema.
Nishamuona.
Ushamwona wapi? Ehe.
Nishamuona. Tulikutana siku nyingine kwa hoteli.
Mhm.
Nyoka akaniambia nimletee burungo.
Ndio.
Nikamletea. Hivyo tu.
Wewe usiki na mauaji.
Alinipatia tu dem peke yake akaniambia ananipa. Wacha nikwambie.
Sema.
Wacha.
Sema.
Tuliniua siku moja. Siku moja tu aliniambia niue.
Ndio. Aha.
Haikuwa kupenda kwangu. Ukweli kwa kupenda kwangu hiyo. Mimi ni Mkenya tu. Ukweli mimi ni Mkenya.
Umeshaua watu wangapi mpaka sasa hivi?
Siwezi kumbuka.
Huwezi kukumbuka.
Siwezi kumbuka.
Niambie.
Wacha nikwambie, tafadhali usiniue.
Sema, sema.
Wacha nikwambie.
Sema.
Mimi nimetoka Kenya.
Ndio.
Nimetoka Kenya.
Sema.
Alafu nikatoka Kenya, nikakuja huku.
Ehe. Ndio.
Nikaleta nyoka burungo zingine hapa alikuwa anauza.
Ndio.
Hiyo tu.
Wewe umeua mara ngapi?
Ni nyoka aliniambia niue. Sio mimi, ni nyoka aliniambia niue.
Nataka uwe. Na huyu mwanamke umetoka naye wapi? Eh?
Wangu.
Wako. Ni mpenzi wako huyo?
Lakini ni huku si wetu.
Unakuja kufanya ujambazi na mauaji hapa Tanzania?
Naye pia ni jambazi.
Sema nakwambia. Ni jambazi, ni jambazi ananisaidianga.
Kaa chini nakwambia, kaa chini.
Samia, Samia, Samia. Wacha nirudi Kenya tafadhali.
Nasema tulia hapa.
Wacha tu nirudi.
Afande Beno, leta malaya mwingine hapa.
Na utulie hapo.
Hapo hapo. Hapo hapo usiguse. Hapo hapo. Sina muda wa kupoteza. Oh shit.
Ilikuwa Sakina Baha mida ya saa 10, chizi kashapiga kama chupa 10. Kalewa kajisao ni most wanted nyoka mchizi wa Ungalimited, vilongelonge vya siku hizi vinafanya kazi kupita muda mrefu kastuliwa wazee wa story ba nyoka kamchizi fulani hivi, rest in peace my man is
Yes, 76. Inakusoma afande vipi? Sasa sikiliza nikwambie. Nyoka ameingia hapa sasa hivi, nyoka ameingia hapa Sakina Bar. Umeelewa? Sasa jipangeni mara moja mara moja, jiandaeni chapu mje hapa Sakina Bar. Umeelewa? Mimi niko hapa nje, wao wameingia huko ndani. Umeelewa? Changamka mara moja kiongozi, maana huyu si unajua ni mtu wa machale, mkichelewa tu anang'oa. Chapu kiongozi.
my man Gizmo. Ilikuwa Sakina Baha mida ya saa 10, chizi kashapiga kama chupa 10. Kalewa kajisao ni most wanted nyoka mchizi wa Ungalimited, vilongelonge vya siku hizi vinafanya kazi kupita muda mrefu kastuliwa wazee wa kazi, wakaibuka na pira lenye chata la
Hapa hali sio shwari. Mimi nadhani tuondoke. Sawa.
washuti polisi. Moja nyuma gari alikuwa kashika kipisi cha shotgun akamlenga begani, chizi akataka jibu akawa anapiga hewani, kapsi mmoja akamlenga ya kichwani, kachaka dondoka flat akanyoka, kawekwa kwenye wanteni akapelekwa mochwari, kashafanya mambo mengi ya hatari. Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma, nyoka ibilisi alimsukuma, Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Sema ni ngumu kuwashika machizwa na mtandao. Ikifika wikendi kambi na mia mjini, alikuwa na mazoea ya kuminya stendi ya chini. Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma.
Yo Frank.
Nyoka ibilisi alimsukuma, Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Yo Frank. Yes. Shamuo sokomoko.
Hakuwa na roho ya huruma kipindi cha uhai wake nyuma. Nyoka ibilisi alimsukuma, Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Yeah. Wakati wa mapinduzi. Yeah. Put your hands up. Revolutionary song for all y'all. Fungua masikio. Aha, sikia kinachotaka kutoka. Haha. Tanua teata hata kama unacheza karate, utaliwa mate na kutoka lazima udate. Wanapaita ara, kila msela na wasili wa unyampara, marasta hadi vipara, mafisadi, mashangingi na vitara. Hakuna kulala, Apollo anatafuta jala, milioni kasoro anaziona za kidandara, milioni 10 anafanya kipemara, zikarushwa ngumi kisa malaya, mara kavutiwa mjengo, kanisa kala kardinali pengo. Nazungumzia Sakina Njira hadi majengo, uswazi mamazo ameziba mapengo, vijenge mianzi nipeni heko, pia tuna gereza kama la Keko. Jinsi navyojieleza ni katika miji inayotengeneza fedha, mafisadi kibao wamewekeza, wachache wameteleza, warembo wanapendeza kama hamna kufa. Jobia nguo za bio utakimbia shua na kufa, kuna mahasla usije pupa, hasa wakishavuta.
Yeah. Ikanishika stima kichwani, ikanituma hisia ya mererani, makamanda walioweka roho rehani ajili ya duniani ni maisha ya thamani, manyang'ao mtani wanazindua bila samahani, mtu anashinduliwa hadharani, watu wanakipa chimbo ndani ya jimbo la KQ Ujangwani, wanajeshi wa jangwani ni mapigano kimziki, nani kashika bunduki aiyeke.